Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Yep, so I'm from here, I'm born here. That's how it is, yeah.
Mi ni mtoto wa Madina, I'm so grateful Amina, misobosi le beats nimeikatia bima mdomo zima. Tubonge nao home akima, 'cause they don't walk while they talk. Sasa leo tunawazima, mi bendera chuma, pepo unavuma, miauni gasi hizo nyinyi na pumba, mimi mchuma na kanyaga chini ya dwasi.
Nikupe hongera kwanza kwa kuwepo kwenye episodi ya 6 ya Chaba Baba Mkubwa Show, baada ya kupata mwaliko wa kuja studio kuja kufanya session, lakini pia tumekuona pia umeshiriki pia kwenye video. Mapokezi yalikuwaje, umejisikiaje, lakini pia experience ya tukio nzima mpaka unahudhuria kwenye episodi ya 6 ilikuwaje?
Namshukuru Mungu mapokezi ni mazuri kutokana na kuna watu ambao wananijua, tumekuwa nao kwenye industry, hapo kwenye industry. Pia ndugu zangu wamepokea hilo swala vizuri and I was actually excited kufanya hiyo kazi na nimeifanya kwa moyo mmoja ya nikiwa na natumaini kupata mapokezi mazuri. So imetokea jinsi ilivyokuwepo, nilivyotarajia, namshukuru Mungu.
Jina lako unaitwa Kisu. Tukiongelea kisu ni silaha, lakini pia ni kifaa ambacho tunatumia jikoni kule kukatia katia mboga. Ningependa kufahamu kwa nini unajiita Kisu?
Hilo jina sikuanza kujiita mimi. Hilo jina nilipewa na wanangu. Ya, wanangu walinikubali wakaniita Kisu kwa sababu unajua kisu kama kilivyo jikoni kinawakilisha, yani bila kisu utoboi au sasa hivi, you see? Yeah, so I was very good kwenye sessions za wanangu maskani, so ndio maana wakaniita Kisu. Yeah.
Wenzako wote wametaja mitaa yao, lakini wewe ulitaja unatokea A-Town. Ni kwa nini haukuupa mashavu mtaa wako ambao umetokea, wana wakajisikia fresh pia?
Yani napenda kusema kwamba mimi nimependa kusema Arachuga nzima kwa sababu nimependa kuwakilisha Arachuga nzima. So kama hata tuko kwenye mtaa wangu wananikubali wako Arusha, then it is what it is. Ni mali safi, usipagawe na uchafu, mix things Joe, juaga mimi ni mtu tough, so kati ya wale top 10 kwenye namba 3 I hate snake la sometimes ang'ata kama chatu.
Mi ni mtoto wa Madina, I'm so grateful Amina, misobosi le beats nimeikatia bima mdomo zima. Tubonge nao home akima, 'cause they don't walk while they talk. Sasa leo tunawazima, mi bendera chuma, pepo unavuma, miauni gasi hizo nyinyi na pumba, mimi mchuma na kanyaga chini ya dwasi.
Nilitaka kuwa kuna mdada kwenye cypher, kwa nikawa naongea na akina dada ambao ni wamebobea katika swala zima la tasnia kama akina Toto Mudo, bwana nitafutie akina dada. Nikapata namba kadhaa kadhaa za wadada kama watatu hivi. Alikuja studio na akafanya maajabu ni huyu Kisu. Kisu akafanya, alinishangaza kwa nikaona okay, nice. Na Kasi mwenyewe producer akasema sasa kwa sababu huyu ndo ametokea mdada pekee, yeye atafungua dimba.